Happy Wednesday ya tarehe 10 Septemba mwaka 2025, wapenzi watazamaji. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. By the way, sitachoka kuwashukuru kwa kuweza kuokoa maisha yangu. Mnaona angalau sasa hivi afya yangu imeanza kuimarika. Sio kama wakati ule nilikuwa nawalilia. Wakati ule mimi nilikuwa nimekufa bana. Sasa hivi mnaona kipindi ambapo naendelea kupata matibabu, naendelea afya yangu inaendelea kuimarika. Stress nimeacha. Najua stress ilikuwa imenipiga, sijui nitapata wapi pesa za matibabu. Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa. Na nyinyi musikose mahala ambapo mlitoa mkanipea pesa za matibabu. Mwenyezi Mungu awaongeze zaidi. Karibu ni wapashe. A city lawyer has been assassinated. Wakili ambaye anafanyia kazi jijini Nairobi ameweza kuuawa. Huyu ni nani? Huyu wakili alikuwa anatoka kazini akiwa ndani ya gari lake akielekea nyumbani kwake. Watu wakaja na bodaboda, watu wawili wakiwa kwa bodaboda wakamumiminia risasi na akaaga papo hapo. Wakili huyu ameweza kutambulika kuwa Matthew Kyalo Mbobu, a city lawyer who was assassinated in Nairobi, Karen South. He was a former political party's tribunal chairperson. Mnasikia mpenzi mtazamaji, huyu wakili ambaye amekuwa akifanyia kazi yake jijini Nairobi kwa muda mrefu, Bwana Matthew Kyalo Mbobu alikuwa anaelekea nyumbani akiwa barabara upande wa Karen South. Majambazi wakaja na kumiminia risasi akaaga dunia. Kipindi kimoja Bwana Matthew Mbobu alikuwa ni mwenyekiti wa mahakama ya vyama, former political parties tribunal, mwenyekiti wa mahakama ya vyama. Imekuwa ni mtindo katika taifa letu la Kenya, watu tajika wanauawa kwa mtutu wa risasi. Mnakumbuka mbunge Ong'ondo Were, na yeye aliweza kupigwa risasi jijini Nairobi na watu ambao walikuwa kwa bodaboda. Hadi wa leo hakuna mwenye amepatikana, mbunge wa Kasipul. Vile vile huyu sasa wakili Matthew Mbobu ameweza kuuawa jijini Nairobi na watu ambao walikuwa kwenye bodaboda. Lakini kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu huyu wakili Mbobu Kyalo Matthew. Kuna wale ambao wananiuliza, sasa umeweza kutuambia huyu ni wakili, ni kitu gani hichi ambacho hatukijui kuhusu huyu wakili? Kipindi kimoja aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliweza kusema kwamba Bwana Matthew Kyalo Mbobu waliweza kumtembelea mwendo wa saa 9 usiku wakiwa wameandamana na Amos Wako pamoja na Raphael Tuju kumlazimisha kubadilisha matokeo, amtangaze Raila Odinga kwamba ndiye mshindi na wala sio William Ruto.
Now, there was an incident at 3 a.m. on the 15th of August when you visited by some people mentioned there.
Yes.
3 a.m., had you slept or were you working through the day and through the night?
We were working 24/7.
For the 5 days, I never went home to sleep.
You never went home?
Yes, I went home only to refresh and change and come back.
Okay.
Yeah, but we were working day and night, and most of the commissioners were also there, maybe one or two to go rest and come, and it's so like we just had to work. Honorable Raphael Tuju, he was at that point in time a cabinet secretary in the previous government, and he came there on behalf of the Azimio party.
And as did Azimio have a presidential candidate?
Yes, it had a presidential candidate and also a chief agent who we had agreed that any issues which involves candidates should be raised by chief agents.
They had a chief agent. All right, so this is somebody from the Azimio camp.
Yes.
There was a senator also.
Yes, Senator Amos Wako, former Attorney General, was also in the group, among the three people.
All right. Okay, let me not mention my colleague. Now, these people, you are saying,
Excuse me, excuse me, excuse me, excuse me. You can't choose whom to mention, whom not to mention. So if you are mentioning,
okay, very well. So choose the third person.
And it's not me.
Very well. The third person.
The third person is Advocate Kyalo Mbobu, who introduced himself as such.
Yes.
Yes.
Introduced himself as an advocate.
Yes.
Right. Now, you then say that the attempt was to discuss tallying and results.
Yes.
How did you know that this is what they wanted to discuss?
They introduced the purpose of the visit, that they wanted to discuss about the tallying and ongoing process. And I then told them if that's the case, then I'll ask the commissioners to join us in the meeting, because it's a matter then that would involve the whole commission.
Kama wewe ni mgeni mpenzi mtazamaji, zidi kupiga subscription, zidi kubonyeza kengele na zidi kushare content zetu kuelekea kwa group 1, 2, 3, tuendelee kukaa familia kubwa. Mtazamaji wangu, nazidi kuomba msaada ili niweze kununua Yolo Box. Yolo Box ni kifaa ambacho unaunganisha na kamera ili uweze ku live stream events. Naweza nikakuja hapa hivi live tuzungumze. Mkenya mmoja aliweza kutununulia kamera kutoka upande wa Marekani, na nyinyi ninawaomba muweze kunisaidia ninunue Yolo Box. Inauzwa 125,000. Kidogo kidogo, Waswahili walisema kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba. Kile kidogo ambacho uko nacho hicho kitasaidia. Kwa sasa hivi tumeweza kukusanya 38,000. Bado tunaendelea na hiyo safari mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atapenda ziweze kujaa. Karibu tusonge mbele. Imagine kuna kitu ambacho kimeweza kunishtua hapa. Huyu wakili Bwana Matthew Kyalo Mbobu waliweza kumtembelea Wafula Chebukati upande wa IEBC kipindi ambapo Wafula Chebukati alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya IEBC, na kile kipindi kilikuwa ni mwaka 2022, kipindi ambapo Wakenya walikuwa wanasubiri matokeo ya kiti cha urais yaweze kutangazwa. Na unasikia Wafula Chebukati anasema kwamba waliweza kumtembelea saa 9 usiku. Eti akashangaa mbona wanaume watatu wamtembelewa saa 9 usiku. Na akaeleza kwamba lengo lao lilikuwa ni kubadilisha matokeo. Wasimtangaze William Ruto kuwa mshindi, wamtangaze Raila Odinga kwamba yeye ndio mshindi. Wafula Chebukati anasema kwamba alikuwa ameahidiwa donge nono. Aliambiwa kwamba atapewa zawadi endapo atamtangaza Raila Odinga kwamba ndiye mshindi. Hayo si maneno yangu. Hayo si maneno yangu tafadhali, kwa sababu hii kanda itaenda kutazamwa na Wakenya. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Wafula Chebukati. Naomba niweze kumnukuu. Naomba niweze kumnukuu. Anasema hivi, Wafula Chebukati, Raphael Tuju said that If we accept the request to moderate the results of or alternatively force a runoff, we will be adequately rewarded. Former IEBC Chair Herman Wafula Chebukati names former CS Raphael Tuju, former Senator Amos Wako, and Advocate Kyalo Mbobu as the team that visited him at 3 a.m. uninvited. Chebukati said that the team made attempts to interfere with the independence of the commission to be party to subvert the will of the people. Unafikiria kile ambacho unafikiria kweli? Are you thinking what I'm thinking? Ni kitu gani ambacho kimeweza kukujia kwenye akili zako? Nasikia anasema kwamba Raphael Tuju wakiwa na akina Mbobu, huyu mwenye ameweza kuuawa assassination, na Amos Wako walimtembelea wakimwambia kwamba amtangaze Raila Odinga kuwa mshindi au alazimishe aseme kwamba kura hazikuweza kutosha kuweza kumtangaza mshindi, hivyo basi uchaguzi wa urais wacha urudiwe, watampea zawadi. Bwana Chebukati anasema eti kwamba waliweza kumtembelea saa 9 usiku bila kukaribishwa, bila kupewa invitation card, na alikuwa amelala kwa afisi. Na Wafula anasema kwamba hiyo ilikuwa ni njia moja ya kutaka kumnyang'anya William Ruto kura, to subvert the will of the people, kwa sababu kipindi hicho William Ruto ndiye alikuwa anaonekana anaongoza. Unafikiria kile ambacho nafikiria? Wewe umeweza kufikiria lipi? Wacha tusemezane ukweli. Kipindi kimoja Bwana Wafula Chebukati kabla hajaweza kuaga alisema aliyekuwa mkuu wa majeshi Francis Ogolla na yeye alimtembelea upande wa Bomas of Kenya, mahala ambapo IEBC ilikuwa imekita kambi. Akaeleza kwamba Francis Omondi Ogolla walikuwa wanataka kubadilisha matokeo. Mwaka moja baadaye Francis Ogolla si aliaga dunia kupitia kwa njia ya nini? Ya ndege. Are you thinking what I'm thinking? Bwana Mbobu Kyalo Matthew alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kumtembelea Wafula Chebukati upande wa Bomas of Kenya. Amepigwa risasi na kuaga dunia. Are you thinking what I'm thinking? Kenya is unsafe. Nairobi is unsafe. More so for those people who are against this regime. Imagine Bwana Kyalo ameweza kuuawa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Are you thinking what I'm thinking? May God bless you. Wacha Francis Omondi Ogolla aweze kulala palipo na wema. Wacha Matthew Kyalo Mbobu waweze kulala palipo na wema. Mwenyezi Mungu awabariki. Sijui umeweza kufikiria lipi? Kenya kuna visanga. Ni nani ambaye ameweza kumuua Bwana Kyalo Mbobu Matthew wakili?